Nikapigiwa simu nikaambiwa father amekufa. Mwenye father alikufa, nikaenda huko tukafanya mazishi ya father ikaisha. Tena nikarudi tu kwa ile boma juu hakuna venye ningeweza. Nikarudi tu kwa hiyo boma. Kurudi kwa hiyo boma nikakaa tu na hiyo mateso tu, bado unapigwa pigwa, mzee hataki hata uongee na mtu. Akikupata kwa mtu umeenda kufanya nini huko? Anakupiga. Alinipiga mpaka saa hii mimi kifua yangu. Akaniambia madhe tulimfanyia operation. Hakuna kitu tuliguza kwa tumbo yake. Tulirudi tukafunika. Juu madhe tumbo yake yote ni black. Ilibidi sasa niambie ndugu yangu. Wenye niliambia ndugu yangu akaniambia haina shida, kila kitu tuachie Mungu. Mungu ndio mwenye kila kitu. Tukafanyia Oria, tukamfulia. Wenye tulienda kufulia Oria, tulifua. Oria alitoa manguo chafu mpaka mapantisi zenye ziko na damu. Sikujali juu nilikuwa na shida. Ilibidi nifue. Nikafua, akaniambia niingie kwa nyumba. Nikaingia kwa nyumba.
Welcome to today's episode of Bear Talk. You know it is always about to tell to inspire. So you get through into a life really saddening, unapata unazaliwa tu kwa boma haijiwezi kabisa. Pia it's a really big family, unatafuta tu namna haiwezekani. Na the only thing ni kuolewa, ndio maana maisha ya ujaribu kama maisha yanaweza kuwa sawa. So that is the story of Melorin. It's been a sad one. I want us to listen to her tuweze kusikia ilikuwaje. Karibu sana. Karibu kwa show. Kabla tuendelee, nataka ujitambulishe, utuambie we ni nani na umetoka wapi.
Mi asante sana kwa kunikaribisha kwa show. Kwa majina naitwa Melorin Anyango Owino. Mi ni mzaliwa wa Kisumu, Kano.
Okay. Umekuaje Melorin sasa juu tuko hapa, hatuko Kisumu, tuko Nairobi, lakini nataka utueleze story yako polepole tu, imekuaje maisha yako, maana umeniambia umeingia kwa ndoa, maisha hayajakuwa rahisi tangu utotoni. So tupeleke through your story tuelewe ilikuwaje.
Sasa mimi tangu nizaliwe sijawahi kuwa na maisha mzuri kwa maisha. Tangu nizaliwe juu nimezaliwa kwa familia wenye hawajiwezi. Kwa familia yetu nilikuwa na baba na mama. Na mama alibarikiwa na watoto 15. Sasa hao watoto 15 tuko bado. Na mama na baba ndio walikufa wakatuacha.
Wewe ulikuwa namba ngapi?
Mi niko namba 7.
Katikati.
Katikati wa vijana wanne, wa vijana 11 na wasichana 4.
Ehe.
Sasa maisha yetu haijakuwa mzuri kwa kutoka tuzaliwe juu father hakuwa na kazi, madhe pia hakuwa na kazi. Ni wale watu walikuwa wanafanya tu kibarua kibarua. Sasa ilibidi sasa madhe anaenda analimia watu ndio tupate vyakula, ndio tunaweza enda shule. Madhe anaenda anapalilia watu. Sasa alikuwa anaenda anachukua shamba. Sasa sisi tunaenda kumsaidia kupalilia. Tukimaliza ndio tunarudi tunakula. Siku yenye kuna kibarua mingi hatukuwa tunaenda shule. Tulikuwa tunakaa ndio tumpeleke amalize hiyo kibarua ndio akuje. Na father yeye pia alikuwa anaenda tu kibarua kibarua tu hizo tu. Yeye alikuwa mtu wa boda boda, wa baiskeli. Sasa akienda apate kidogo analeta, na sisi pia tunaleta hiyo yenye tumetoka na madhe kwa shamba. Saa zingine mlikuwa mnaweza enda mnalimia mtu, huyu mtu anawapea, saa zingine anawapea chakula, saa zingine anawapea mahindi, anatulipa na chakula.
Anawalipa na chakula.
Sasa ilikuwa Afadhali hata akitulipa na chakula, tunakuja tunapika hiyo chakula. Akitupea pesa, at least tunaweza pata kidogo ya kupeleka kwa shule na kidogo tununue chakula.
Mhm.
Ikaendelea hivyo mpaka mimi sikumaliza shule. Ilibidi ni drop shule nikiwa class 8. Nika drop shule nisaidie madhe.
Mhm.
Juu madhe sasa hiyo alienda akawa na pressure na kansa. Sasa alikuwa na kansa ya tumbo.
Madhe wote na fadhe walikuwa wagonjwa?
Fadhe hakuwa mgonjwa, madhe ndiye alikuwa mgonjwa.
Okay.
Sasa unajua fadhe sasa ni mkono moja, na hiyo kazi ya bodaboda hawezi weza.
Alikuwa na mkono moja? Okay.
Sasa ikabidi sasa niwache shule, nianze kuenda kibarua. Sasa nilikuwa naenda kibarua na hao watoto wengine, madhe akawa nyumbani. Madhe sasa yeye anaenda tu anauliza mama mwingine kama anaweza mpea kibarua na natutuma. Sisi wenyewe tunaenda. Ikaenda hivyo, ikaenda hivyo mpaka nikaoleka.
Mhm.
Ilibidi sasa nioleke nikiwa na 13 years. Juu hakuna venye ningeweza. Mama mwingine hapo akaniambia ako na kazini wake anataka bibi. Ilibidi nikubali niende juu nilikuwa naona maisha yenye tuko, saa zingine mnalala njaa, saa zingine mnaenda kibarua. Sasa nilikuwa nafikiria nikienda pale at least nitakuwa na maisha mazuri.
Mhm.
Kumbe ndio ikakuwa worst. Wenye maisha ilikuwa worst. Sasa huko naye nilienda nikaingia tena kwa kibarua. Unaenda unapalilia miwa, unaenda unabomolea watu kwa kina mzee, unabomolea watu manyumba.
Kwa kina mzee.
Nikashika mimba ya mtoto wangu wa kwanza.
Mzee hakuwa kazi?
Yeye hakuwa kazi, yeye alikuwa tu mtu tu wa kibarua kibarua.
Mhm.
Hata nyumba yenye tulikuwa tumeishi ni nyumba tu ya nyasi kadogo tu, na kitanda ingine tulikuwa tu na mattress ingine kadogo, na hii kitanda imetengenezwa na mbao hii ya nini tu, hii ya mbao tu ya kawaida. Sasa mchana nilikuwa natoa hiyo, naweka hiyo kitanda, naweka hiyo mattress kadogo na ninatandika.
Mhm.
Usiku tunatoa hiyo mattress tunaweka chini juu ni kitu huwezi kulalia.
Yeah.
Ikaenda hivyo, nikashika mimba, nikazaa huu mtoto wangu wa first born.
Mhm.
Kumzaa bado tu ni ile mateso mateso.
Kama bado unapalilia miwa?
Bado tu naendelea tu na hiyo kazi juu hakuna kazi ninaweza fanya, ni hiyo tu kazi ya kupalilia miwa. Sasa nilikuwa ninaenda hivyo, saa zingine ninachukua baiskeli, ninaenda Kibuye.
Mhm.
Nilikuwa ninaenda ninaomba hizi manyanya zenye zimebondeka bondeka hizi, na ninakuja nazo.
Kibuye Market.
Hizo nyanya nikikuja nazo, nilikuwa ninauza hizo nyanya hata shilingi mbili, shilingi mbili ili nipate ya siku. Ikaendelea hivyo, nikashika tena mimba ingine ya mtoto ya pili.
Mhm.
Wenye nilizaa mtoto wa pili na hiyo mateso tu.
Na hiyo mateso tu. Mhm.
Wenye nilizaa mtoto wa pili ndio fadhe sasa akakufa. Wenye fadhe alikufa nikapigiwa simu nikaambiwa fadhe amekufa.
Mhm.
Wenye fadhe alikufa nikaenda huko tukafanya mazishi ya fadhe ikaisha.
Mhm.
Tena nikarudi tu kwa ile boma juu hakuna venye ningeweza. Nikarudi tu kwa hiyo boma. Kurudi kwa hiyo boma nikakaa tu na hiyo mateso tu, bado unapigwa pigwa, mzee hataki hata uongee na mtu. Akikupata kwa mtu umeenda kufanya nini huko? Anakupiga. Alinipiga mpaka saa hii mimi kifua yangu siwezi fanya kazi mzito sana. Hata maji siwezi beba.
Alikuwanga mlevi?
Alikuwa anakunywa, alikuwa mlevi.
Mhm.
Yeye akikuja saa zingine anapiga hiyo mlango teke, anaingia na mlango. Kuingia na mlango hivi hataki akuite mara mbili.
Mhm.
Akifika kwa mlango akuite mara mbili, hiyo ujue lazima utapigwa. Saa zingine nilikuwa natolewa hata kwa soko na kiboko nikiletwa nyumbani.
Mhm.
Nimeenda wapi? Saa zingine nimeenda hata kuuza mboga, nilikuwa nachuna tu hata hizi mamrenda ninapeleka kwa soko, ninauza ili nipate pesa. Nikarudi huko penye fadhe alikufa, nikakaa kaa tu na hiyo mateso, madhe akawa mgonjwa ikazidi. Sasa ni yule mtu anatapika damu, hawezi tembea.
Mhm.
Nikaanza na yeye nikampeleka General Hospital Kisumu. Kumpeleka General Hospital Kisumu, daktari hakuniambia ni nini nafanya madhe.
Mhm.
Nikatembea tembea akalazwa hapo, nikarudi home, ninaenda ninarudi home, ninaenda ninarudi home hivyo hivyo. Ikabidi niambie daktari, aniambie nini nafanya madhe.
Mhm.
Pole pole.
Daktari akaniambia nataka madhe aende referral Eldoret.
Mhm.
Ikabidi nichukue madhe niombe transfer, nikaambia daktari nataka uniambie ni nini nafanya madhe.
Mhm.
Daktari aliniandikia karatasi ingine.
Mhm.
Venye aliniandikia hiyo karatasi akaniambia hii kitu nimeandika hapa ndio ugonjwa anafanya madhe.
Pole.
Ikabidi nichukue madhe na hiyo karatasi, nikapigia ndugu yangu nikamwambia madhe ameandikiwa referral ama Kenyatta. Ndugu yangu akaniambia na sasa tutafanya aje na hata hiyo pesa yenyewe hakuna. Nikamwambia tumpeleke tu, Mungu anajua. Tukachukua madhe. Nikaenda kwa kanisa, nikaelezea watu wa kanisa, wakanichangia pesa kidogo, nikapata fare ya kupeleka madhe hosi. Kwenye nilipeleka madhe referral Eldoret,
Mhm.
nilikaa na madhe hapo. Kuenda kwa daktari kupeleka ile karatasi, nikaona ninaitwa, inafanyiwa counseling.
Mhm.
Daktari akaniuliza, sasa madhe akikufa utasikiaje?
Mm.
Nikamwambia madhe akikufa nitasikia vibaya juu yeye ndio kama mtu, yeye ndio kama kiongozi wangu na yeye ndio kila kitu yangu kwa maisha yetu. Sisi hatujiwezi, na madhe ndio mtu mwenye at least alikuwa anaweza toka na tukule, na bado tuko na watoto wadogo wachanga, tutafanya aje? Daktari akaniambia usikuwe na stress, hata sisi madaktari huwa tunakufa, na tukikufa hao wenye wamebaki hawatakosa kuendelea na kazi, wataendelea tu na kazi. Sasa wewe madhe akikufa, life must continue, kila kitu itaendelea sawa. Venye father alikufa, si bado muko sawa, maisha inaendelea.
Mhm.
Nikamwambia eh. Akaniambia madhe ako na kansa, na hiyo kansa ya madhe imefika stage 4.
Mm.
Madhe hawezi saidika, ni ule mtu hata sisi madaktari tunamsukuma tu maisha.
Mhm.
Akiamuka ni sawa, akilala tumpate ameamuka ni sawa.
Daktari anakuambia hivyo.
Aliniambia hivyo after amenifanyia counseling. Hata hizo madawa tunamdunga haimsaidii, ni ile kumsukuma tu maisha yake. Nilitoka nje nikaanza kulia, na sikuwa nataka ajue ninalia nini. Wakaniambia madhe tulimfanyia operation, hakuna kitu tuliguza kwa tumbo yake, tulirudi tukafunika juu madhe tumbo yake yote ni black. Ilibidi sasa niambie ndugu yangu. Wenye niliambia ndugu yangu akaniambia haina shida, kila kitu tuachie Mungu. Mungu ndio mwenye kila kitu, yeye ndiye alituumba, yeye ndiye atatuokoa kwa hii shida.
Mhm.
Ikakuwa hivyo, madhe akamaliza kama 2 months. Madhe alimaliza kama 2 months akitibiwa hapo referral Eldoret.
Mhm. Mhm.
Ikafika mahali madhe alikufa. Wenye madhe alikufa,
Kwa hivyo mtu akiwa Kisumu referral ni Eldoret.
ye aliandikiwa Eldoret ama Kenyatta. Sasa
Eldoret ikawa karibu.
juu ya hiyo ugonjwa wake, sasa ikabidi nimpeleke Eldoret.
Okay.
Sasa venye madhe alikufa,
Mhm.
tukamweka mochari, mi nikarudi home, nikapiga simu, tukaandaa mazishi, madhe alizikwa. Wenye madhe alizikwa, Nikaona sasa niko lonely juu hao watoto wadogo hakuna venye naweza wasaidia.
Mhm.
Siwezi enda kibarua kwa boma yetu na mimi ni msichana mkubwa na niko na watoto. Sitakuwa ninatoka sasa ni kama mimi ndio sasa mama yao. Nikaambia hao mandugu zangu sitaweza hii maisha.
Mhm.
Wacheni niende nje. At least nitafute venye naweza kuwasaidia, venye naweza kuwasupport.
Mhm.
Nikapigia kazini yangu, alikuwa hapa Nairobi. Alikuwa anafanya kazi ya nyumba na bahati mzuri akapata bwana akamuoa.
Mhm.
Sasa venye nilimpigia simu akaniambia we kuja nitakutafutia kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilitafuta fare, nilifanya kibarua, nikapata fare na nikapanda gari. Hao watoto walinisindikiza usiku, nikapanda gari, nikakuja Nairobi na huyu mtoto wangu mdogo. Venye nilikuja na huyu mtoto wangu mdogo, kuingia hivi siku ya kwanza hiyo kazi kuenda venye tulienda, tukapata huyo mama shapata mtu.
Mm.
Aliniambia nimechelewa.
Penye mliitwa, penye uliitwa kazi, mtu ameshapata mtu.
Penye niliitwa kazi, penye ingefaa niende niingie,
Mhm.
mama ashapata mtu. Sasa huyo mama akaniambia, huyo bureau akaniambia utangoja mpaka tena nipate mtu. Nikipata mtu ndio nitakupigia simu, utawacha namba.
Mhm.
Na nikaambia kazini yangu, si mimi huwa najua kushuka, siwezi nikahangaika, wacha niende nitafute saluni nyingine nifanye kibarua nikingoja hiyo ya nyumba. Akaniambia ni sawa. Si akaniombea hiyo kazi ya kibarua ya salon. Alafu sasa kitu mbaya hapa kwa kijiji hakuna salon yenye unalipwa pesa mzuri. Nilikuwa ninaenda kwa salon ninatoka mpaka na 10 bob.
Ulienda, ulikuja kwa kijiji?
Si sasa ilibidi sasa niishi kwa kijiji.
Okay.
Sasa inabidi sasa saa zingine
Ilifikiaje ukaenda kwa kijiji?
huyo msichana alikuwa ameishi kwa kijiji.
Oh.
Hakuwa ameishi kwa nini? Alikuwa ameishi kwa kijiji.
Mhm.
Sasa venye nilikuja juu hata yeye bwanake huyo mwenye alikutana naye alikuwa anafanya tu boda boda. Sasa walienda kwa nyumba cheap.
Mhm.
Sasa akaniambia, Nyangi, unajua sisi tunaenda home.
Mm.
Nilifikiria hiyo maisha nikienda kwa saloon ninapata 10 bob.
Mhm.
Saa zingine client akikuja, huyo mama ananiambia mimi sijui kushuka. Yeye mwenyewe atashuka customer. Mimi nimekaa na mtoto na njaa. Mtoto anaogota mpaka vitu zenye zimeanguka anakula.
Lakini bado unabaguliwa.
Ikaenda hivyo. Ilifika mahali sasa huyu msichana akaniambia wanaenda home. Nikaongea na msichana huyu mwenye nilikuwa namfanyia kwa salon. Akaniambia yeye kwake hataki mtoto. Yeye kwake hataki mtoto. Nyumba yake akishatengeneza ikuwa safi, hataki mtoto mwenye anachafua nyumba yake.
Mhm.
Mimi nikamwambia mtoto wangu achafuangi nyumba.
Mm.
Mtoto wangu ukimwambia asifanye hii afanye, ukimwambia baba usifanye hii afanye. Akaniambia yeye hakunizaa na kunileta nikuje niteseke Nairobi nimwende.
Eh. Mhm.
Venye alisikia sasa niko na shida mingi, akanifukuza kwa saluni yake.
Mhm.
Mama mwingine akaniambia, Mama Junior, nende kiwanja kibarua, unaweza enda ufulie mtu upate chakula, bora upate hata kitu ukule na mtoto.
Mhm.
Saa hiyo huyu msichana ameenda home, hajaniwacha hata na kitu. Nilimwambia niwachie hata mattress kadogo, niwe naweza lala hata na mtoto chini, nikipata mahali naweza lala.
Mhm.
Akaniambia vitu zake hawezi wacha nyuma, ye anaenda. Mimi pia nifanye bidii venye alifanya nipate.
Ati ufanye bidii venye alifanya upate.
Nipate.
Mimi sikumjibu, niliwachana na yeye. Ni sasa niliona hata yeye amechange, amegeuka venye sikupata kazi, akaona mimi sasa ni stress kwake, mimi ni mzigo. Huyu mama alinichukua, tukaenda tukafanyia Oria, tukamfulia. Venye tulienda kufulia Oria, tulifua.
Mhm.
Oria alitoa manguo chafu mpaka mapantis zenye ziko na damu. Sikujali juu nilikuwa na shida, ilibidi nifue.
Mhm.
Nikafua, akaniambia niingie kwa nyumba. Nikaingia kwa nyumba. Venye niliingia kwa nyumba, nikaosha nyumba, nikapanguza kila kitu, nikasugua choo. Oria akanipeleka kwa room ingine hapo, akaniambia nioshe kitu ingine hapo, ni kama doli na sio doli.
Mm.
Nikaosha hiyo kitu, akaniambia nioshe alafu niiwache hapo, niipanguze vizuri, niipake mafuta.
Ilikuwa nguo ya nguo ama nini?
Ilikuwa tu kama plastic, lakini mwili yake ni soft, inabondeka bondeka, yaani ni kama tu mwili ya binadamu, na ni kama doli na ni kubwa.
Inabondeka bondeka. Mhm.
Kaiosha, kaipanguza, juu nilikuwa na shida singeweza, ilibidi nifanye. Niliosha, kumaliza kuosha, nikampanguza, nikampaka mafuta, nikamvalisha nguo.
Mhm. Ilitoshana na mtoto?
Ilikuwa ndosha mtoto wa it's like 10 years,
Ni kitu kubwa hivyo?
ni kitu kubwa.
Mhm.
Nikaiweka kwa kiti, nikaambia Oria mimi nimemaliza. Oria akanipea pesa, alinipea 1000.
Mhm.
Alinipea 1000, nikakuja nikaenda kwa orodha, nikatafuta mattress ingine kadogo, juu nilikuwa natandika tu manguo na tunalala na mtoto, na nilikuwa na kitu ingine kama leso hivi na tunajifunika naye. Hizi manguo zetu chafu ndio nilikuwa natandika na tunalalia.
Mhm.
Nikanunua mattress ingine ya 500 yenye haina nguo hivi. Kukuja na mattress nikapata mattress imejaa na kunguni. Mtoto halali usiku, hata mimi mwenyewe silali. Nikitoa nianike, unaona tu kunguni zimejaa juu hivi. Ilibidi nivumilie na hiyo mattress. Mchana ninatoa nje ninaanika, usiku tunalalia. Huyu mama akaniambia tena, Mama Junior, usitegemee hii mambo na kufua peke yake juu saa zingine inakosa. Tuendange tutafute takataka.
Mhm.
Saa zingine nikipata mtu mwenye anataka shukwe lines, ananipea hata ka 50 bob ama 100. Juu ikijiji huwezi shuka mtu na bei kali.
Mhm. Yeah.
Anakupea 100 nishikie lines, unamshikia lines. Akikupea pesa mingi ni 200.
Mhm.
Huyu mama ndiye alienda akaniombea mama mwingine nyumba. Alinitoa kwa kibanda akaniambia, hapa penye unalala hata utarepiwa na vijana. Juu saa zingine wanaona unaingia hapa unalala hapa. Junior pia akiulizwa mnalalanga wapi na watoto wenzake, anasema sisi tunalalanga kwa kibanda ya kina nani.
Mhm.
Huyu mama akanipea hiyo nyumba ya pombe, nikawa ninaishi hapo. Sasa saa zile anachemsha usiku,
Mhm.
hatulali, tunakesha na mtoto mpaka asubuhi. Saa zile anachemsha, hatulali juu ile moshi huwezi ukakaa ndani
Oh.
na hiyo harufu ya kangara.
Mhm.
Sasa hiyo nyumba alikuwa ameweka pombe ndani, anachemshia hapo ndani, na hapo ndio mali tunalala.
Mhm.
Kuna time pombe ikiiva inakuja juu hivi mpaka inamwagika.
Mhm.
Pombe unapata imekumwagikia hata mpaka kwa mtoto. Juu sina otherwise na sina mbele wala nyuma, itabidi nivumilie tu kwa hiyo nyumba niishi.
Mhm.
Hata saa hii nikiongea na wewe hivi bado niko kwa hiyo nyumba.
Ayaya.
Kupika hatupiki juu sina vitu. Mama mwingine alinipea sufuria mbili. Hiyo sufuria kuna venye ninaweza pika Juu hapo hakuna mahali nitatoa kuni.
Mhm.
Juu kupika hapo naweza pika na kuni juu ya hiyo meko ya chang'aa. Na hiyo meko pia ni kubwa, huwezi weka hizi masufuria ndogo ndogo juu ni meko imebomolewa ikawa kubwa.
Mhm.
Sasa nikipatanga pesa, tunaenda kwa hoteli, nanunua hata kama ni githeri, tunakula kwa hoteli, ninarudi kwa nyumba.
Mhm. Mhm.
Saa zingine ninanunua chai kwa juala, ninakuja ninaomba kikombe, tunakunywa na mtoto. Sasa niko na hiyo maisha, imekuwa hivyo.
Mhm.
Nimekuwa tu na maisha ya stress stress tangu nizaliwe. Mimi tangu nizaliwe sijaiona maisha mzuri yenye watu wanaonanga.
Mhm.
Na mimi tangu nizaliwe boma yetu imekuwa tu na hii boma ya stress mpaka mandugu zangu wameingia kwa pombe sababu ya stress.
Mhm.
Wanakunywa pombe wote. Wadada zangu wengine wanachuna majani chai huko Nandi Hills.
Wako tu ushago.
Wameishi Nandi Hills, wanachuna majani chai.
Mhm.
Hakuna uzuri. Tangu nizaliwe mi sijaiona uzuri. Na tangu nizaliwe mi sijai kula chakula yenye inaitwa hata mtu aseme leo tumenunua nyama tukule. Hakuna. Nimekuwa tu na maisha ya stress, stress, stress tangu nizaliwe.
Pole mama, pole. Na sasa hujawahi jaribu kuweka hata kama ni mahali umekaa unasema hapo ndo utakuwa unashukia watu?
Mali nilitamani kuweka, nimetamani kuweka, lakini sasa hakuna venye nitaweka juu ukienda kwa mlango ya mtu anakuambia ulipe.
Mhm.
Anakuambia hapa nikikupea unalipa. Sasa najiuliza nikienda nimwambie, ataniambia nimpe pesa ya hiyo mwezi. Na hiyo pesa ya hiyo mwezi kama ya kununua chakula ndio ninakosa, hiyo nitatoa wapi?
Na huku hivi mahali kama hata kama ni duka kandogo mtu anaweza pata hizi maeria.
Duka kadogo mtu anaweza pata.
Mhm.
Mtu anaweza pata duka ndogo yenye unaweza lipa 5000 hivyo hivyo. 5000, 6000 ikiendelea. Lakini duka ndogo yenye iko cheap ni 4000, 5000.
Okay.
Juu wanasemanga ni ya biashara.
Na baba watoto anaongeanga?
Baba ya watoto, kuna time nilimpigianga, mtoto alikuwa mgonjwa.
Mm.
Nikamwambia Junior ni mgonjwa, tunamsaidia aje, anitumie kitu ninunulie mtoto dawa ama nimpeleke OC. Aliniambia niwache kumsumbua. Yeye alishaoa bibi, mimi niendelee kufanya umalaya.
Mm. Mhm.
Hivyo ndio alinijibu. Sasa mimi naye sikushughulikana naye, ilibidi tu nitafute pesa nipeleke mtoto OC.
Mhm. Mhm.
Hata saa hii mtoto hajaenda shule, na mtoto wa 9 years. Juu hakuna venye anaweza enda shule, hakuna venye nitalipa. Shule ukienda unaambiwa ulipe ndio mtoto aingie. Hizo requirements wanataka pesa ya admission.
Mhm. Pole pole, itakuwa sawa. Juu naona unaweza maybe fanya hiyo biashara yako, juu unajua ile talent iko kwa mkono, kumaanisha unaweza fungua mahali, unajua hapo ni pako unaenda kila asubuhi, na hivyo ndivyo watu wanakuzoea na kushuka yako. Sasa wakisha kuzoea, unajua kazi ya salon nzuri, watu wakisha kuzoea uko hapo, Mungu anasaidia pia inafunguka kabisa.
Naweza furahia sana.
Mhm.
Tena naweza shukuru Mungu kama naweza pata mali yenye mimi pia naweza ita ni duka yangu. Hata mimi niwe ninatoka kwa nyumba asubuhi nikienda ati ninaenda mahali fulani kwangu naenda kufanya kazi. Naweza furahia sana. Tena naweza fanya bidii sana.
Mhm. Okay.
Nitoke kwa hii mateso.
Juu pia huku kulelea watoto huku nayo si rahisi, especially sasa umesema ako 9 years na haendi shule. So namba yako ya simu ni gani?
Namba yangu ya simu ni 0703 34 99 38.
Nde.
0703 34 99 38.
Kuna kitu ingine unaweza fanya isipokuwa hiyo salon? Hata kwa kuandikwa unaweza andikwa.
Kazi yoyote naweza taka.
Kazi yoyote, hata kama mtu anaweza kuwa na kazi naweza fanya. Mi niko ready kwa kila kitu. Kila kitu itakuja kwa maisha yangu yenye naweza fanya, iokoe maisha yangu na familia yangu, naweza fanya. Kazi yoyote naweza fanya.
Pole pole, vitu zitakuwa sawa, Mungu atafungua njia.
Amen.
Endelea tu kumwaminia na pia tuombe venye umejiongea vitu zifunguke.
Amen.
Haya, asante sana.
Hata mi nimeshukuru. Nimeshukuru sana kwa kukuja kuongea na sisi, na mimi.
Sawa.
Nimeshukuru kabisa, Mungu akubariki.
Amen.
Na wenye wananisikia pia, kama umeguzwa na maneno yangu, naomba unisaidie. Kama umeguzwa, naomba unisaidie na Mungu atazidi kukubariki. Nitoke kwa hii maisha ya shida. Hata mi at least mtoto yangu aseme ako na kwao, asilale kwa mali wanachemsha chang'aa. Aseme hata mimi naenda kwetu, mtoto yangu apate njia, afunguliwe njia, hata yeye aende shule kama watoto wengine. Nimeshukuru.
So that's the story. Losing a parent, alafu unaachiwa siblings na pia una hiyo uwezo is really not easy for anyone. Na she's a saloonist, atakushuka ufurahie. So I want us to support her in whatever way ndo aweze pia kukimu ile familia yake, because the husband alinawa mkono na akaona, I think it's becoming a culture. Alinawa mkono and is nowhere to be found. That has been her story. Whichever way, kama ni kazi utampea, watoto ni si wandogo, anaweza fanya kazi. That has been her story. I have been your host, Mercy Ndaru, always doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next video.